Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi.
Tunalalamikia serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba wasimamizi wa uchaguzi huwa hawatendi haki. Chadema tulitakiwa tuwe mfano wa kuigwa kwamba chaguzi zetu wanaosimamia wanatenda haki. Sasa kama mimi mjumbe wa kamati kuu natoa malalamiko haya alafu hayasikilizwi tena ndani ya chama cha Chadema chenye kutenda haki, nani atasikilizwa katikati yetu? Kwa hiyo watu watatu hawakuruhusiwa kupiga kura. Lakini kama vile haitoshi, wale walioleta fujo wakati wa mchakato unapotaka kuanza wa kupiga kura, wanadai watu wengine hawajaingia ukumbini, walianza kuleta fujo tena mbele ya msimamizi Benson Kigaila. Wakawa wanaleta fujo, wanatukana. Msimamizi wa uchaguzi Benson Kigaila hakuchukua hatua yoyote, kama vile ambavyo hakuchukua hatua yoyote kule Mbeya, kule Njombe wale waliofanya fujo. Hali ile inaleta mashaka, ina harufu ya uvundo wa ukiukwaji mkubwa wa haki ndani ya chama chetu, ambapo chama chetu kinapaswa kiwe mstari wa mbele kuisema demokrasia na kuionyesha. Kumbuka hapo nyuma nimesema haya malalamiko sijaanza leo baada ya uchaguzi. Nimelalamika ndani ya vikao vya kamati kuu,